Pamoja ndio sisi tuendelee mbele. Na unaanza na jirani wako, jirani hapa hapa, wazee Wajaluo wako kama sisi na Wanandi hapa. Hata juzi watu walisema, wewe Oparanya umeenda kukutana na Ruto. Nikasema ni jirani, naongea na jirani, nimlete karibu, si ndio? Kwa hivyo tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe tukisema sisi peke yetu Waluhya tukija pamoja tutapata rais wa nchi hii. Uongo.
There are leaders in this country. You remember when I met Deputy President, people were wondering why I have done so. I met Kalonzo, I met Musalia. And if you are a presidential candidate, it is important that you meet other leaders to know what they are thinking, to also seek support from them. And the fact that Musalia comes from this region, it is important that we have to consult now and then. Maybe it will reach a time where he will see sense and we come together. We are not fighting. We can go together as a package. Yeah. We should not rule out that. In the politics, anything is possible. Who knew anyway that Raila and Uhuru will greet each other, handshake? They have been competitors for over 10 years. Yeah. But there they are, now they are together. Yeah.
And it's good for me to clarify. There is a narrative being built that because Oparanya, the governor for Kakamega, who is also the deputy party leader of ODM, has met William Ruto, and the following day went to meet Raila Odinga, he was an emissary to create an alliance between the two. Nothing can be further from the truth. The truth of the matter is that that meeting between Ruto and Oparanya was the fourth meeting in a row. We have been meeting Oparanya, and in two previous meetings I was present. He approached us in the year 2019 and 2020, wanting to join the Hustler Nation because of the pressure from the people of Kakamega and the leaders there. And we have been discussing. It's only now that he agreed. Those meetings were held in private. He didn't want them publicized at that time. But now he's ready, and this meeting was at his request. He did not mind it being publicized because now he's ready to come to us.
From my understanding, there have been no such talks. There have been no such planned talks, and those talks have not taken. I think that is just the media spinning it. All what I'm aware is discussions with governors, with MPs, like the recent discussions with Governor Oparanya, which basically began 1.5 years ago. So this is just almost the end of that dialogue and discussion. And that in no way relates to the fact that they have been a coalition with Raila Odinga.
But you know, Oparanya is the deputy of ODM party. So most people, when you see Oparanya leaning towards a certain side, people tend to feel like he is speaking for Raila, he's there for Raila. Besides, after the meeting in Masai Mara, Oparanya said that Raila was well aware that he was meeting the DP, though he said that it wasn't a planned meeting. So you mean to say we are wrong in assuming?
You've got to be aware that alliances, political alliances, keep shifting with interests, with focus. Up to 2019, I was the vice chairman of ODM. I shifted focus, and I said out publicly that I'll shift focus from 2022 because I believe that Kenya needed that change. So I also believe what is driving Governor Oparanya and many other governors and many other leaders out there who will be joining and teaming up is also about shifting alliances and shifting interests.
So should we expect Oparanya? Because now what I'm getting is that it's something to do with Oparanya himself as an individual and not ODM or Raila. Should we expect that announcement really soon that Oparanya has shifted camp?
It may happen. I believe it's going to be happening, as it will also happen to many other leaders who will be shifting political camps. And I said, this is a period now.
A period of transfers. You will be witnessing this from across all the political divides, and with certain political groupings weakening and some political groupings strengthening. This is bound to be happening.
Chama cha ODM kina uongozi. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wetu, na mimi nimekuwa nyuma yake hii miaka yote. Nyinyi mnajua wale wako hapa, wakati tukifika wakati wa siasa, naambia mupikie Raila Amolo Odinga hapa. Lakini inafika wakati hata ukiwa kijana unaambia mzee, hata mimi nimetosha, sasa kuwa na boma langu.
Mkuje mtuambie sisi hapa Kakamega ati sasa governor sio flag bearer wa ODM, ndugu yangu mtajipaka pekeni. Sisi tunataka kuona huyu governor kwa hizo viti tatu, president, deputy president ama prime minister. Kama hiyo huyu governor hatakuwa, mimi sitakuwa mahali popote penye mtakuwa. Tuko na ndugu yetu Musalia, tuko na His Excellency Governor Oparanya, na mnajua sasa Oparanya huyu amekuwa mjumbe 2 terms, amekuwa waziri, amekuwa governor 2 terms, saa hii ni chairman ya magavana Kenya mzima. Si huyu mwanaume ako na CV? Na si mnajua yeye ndio deputy party leader ya ODM? Na si mnajua baba ndio party leader? Na si mnajua deputy president ni rafiki yetu? Mimi naomba baba, kwa sababu huyu baba lazima tumchunge, ni kweli si kweli? Mimi naomba tu kwa heshima kubwa baba, wewe ni baba yangu. Wewe chukua huyo Oparanya na William Ruto, fungia kwa kona, sema hawa wanatosha. Na wakishachukua serikali, mnajua ndugu yetu Musalia yako hapo, Wetangula yako hapo, na mimi niko hapo nitashikilia shikilia kwa sababu hata mimi nimekuwa waziri. Si hii game itakuwa imeisha jameni? Wangapi wanasema hawa wangwana waketi pamoja?
Kazi pamoja ndio sisi tuendelee mbele. Na unaanza na jirani wako. Jirani hapa. Hapa wazee Wajaluo wako. Kama sisi na Wanandi hapa. Hata juzi watu walisema wewe Oparanya umeenda kukutana na Ruto. Nikasema ni jirani. Naongea na jirani nimlete karibu. Si ndio? Kwa hivyo tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe tukisema sisi peke yetu Waluhya tukija pamoja tutapata rais wa nchi hii. Uongo. Uongo mkubwa. Na sitaki niongee uongo mbele yenu kama nyinyi mko hapa. Mpaka tuongee na majirani. Tangu uhuru 63 hakuna siku Waluhya wamekuwa karibu na serikali. 92 wakati wa multi party hakuna. Ile serikali tulikuwa karibu ni ile ya Kibaki, ile ya nusu mkate. Wakati huo ndio tulikuwa Waluhya wengi katika serikali. Kutoka siku hiyo sisi tuko tu pembeni pembeni, na hatutaki serikali ijayo tuendelee kuwa pembeni, mpaka tuwe ndani ya serikali ndio tutaweza kuleta maendeleo kwa watu wetu.